Kwa majina naitwa Salome Kitula, ni diwani kata ya Bulela, halmashauri ya mji Geita. Hii ni kata ya Bulela ambayo inaundwa na vijiji vitatu: Gamashi, Bulela na Nyaseke. Katika kata ya Bulela tunao miradi mingi ambayo tumeshakwisha kutekeleza. Kwanza nitaanza idara ya afya. Katika idara ya afya tumeweza kutekeleza nyumba pacha ya waganga ambayo kwa awamu hii tuko kwenye hatua ya ukamilishaji. Tunao nyumba nyingine ambayo ni zahanati ya kijiji cha Gamashi ambayo mpaka sasa tumepaua, tuko hatua ya ukamilishaji na yenyewe. Idara ile ile ya afya hapo zahanati ya Bulela tumekarabati nyumba moja ya CTC ambayo hivi karibuni labda inaweza ikaanza kufanya kazi. Pia tunayo maktaba moja ya utunzaji wa dawa ambayo na yenyewe imekarabatiwa kwa ajili ya kutunzia dawa zetu. Pia pale pale zahanati ya Bulela tunacho choo kimoja Mena K ambacho kimekamilika na kinatumika, na kingine kipo hakijakamilika ambacho kitafanya kazi kwa wale watu walengo wetu, wateja wetu kwa ajili ya kujihifadhi. Pia katika idara hiyo ya afya tunao msingi mmoja kijiji cha Nyaseke Igwata ambao tunatarajia kuujenga. Tumeshachimba msingi, mawe tunao site. Tunategemea ahadi ya mkurugenzi alituahidi kutupa mifuko 100 ya saruji. Akitupa tu mkurugenzi wa mifuko 100 ya saruji, tayari tunaanza ujenzi wa msingi wa zahanati ya kijiji cha Nyaseke. Tunao idara ya elimu msingi. Kiingia idara ya elimu msingi, tunao madarasa ambayo tumekamilisha. Kwa mfano shule ya msingi Bulela kuna madarasa mawili tumekamilisha kwa kiwango cha juu sana. Hayo madarasa yana hadhi nzuri. Kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa katika kata ya Bulela tuna madarasa 6 ambayo yamekamilika kwa kiwango cha juu sana. Hayo madarasa yana vioo ambapo ni hadhi kubwa tangu mimi nimeingia katika madaraka au kabla yangu miaka ya nyuma kabla ya 2015 hayo madarasa ya kuwepo. Tunajivunia hizi juhudi ambazo zinaendelea kutendeka kwa awamu hii ya 2015 hadi 20. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa juhudi anazoendelea kufanya pamoja na Mheshimiwa John Kanyasu kwa kuungana sisi madiwani wa halmashauri ya mji kwa pamoja. Tunatekeleza hii miradi kwa ushirikiano zaidi. Tunao majukumu mengi katika kata zetu, lakini tunazitimiza kwa awamu. Mfano, kwa kipindi kama hiki mimi kata yangu ilikuwa na miradi viporo. Shule ya msingi Bulela tumekamilisha nyumba ina vioo vinang'aa vinameremeta mpaka ndani na nje. Shule ya msingi Nyaseke napo tulikuwa na mradi mmoja, mradi kiporo, na wenyewe tumeukamilisha. Mpaka sasa walimu wanaishi mle. Shule ya msingi Igwata tunatarajia kuweka walimu hata 4 5. Shule ya msingi Bulela walimu watakaa hata wawili. Pamoja na hizi juhudi, hizi shule za msingi kwa awamu hii tunaomba hata mwaka wa fedha ukifika serikali tusaidie tena mafungu ili tuweze kuongeza nyumba za walimu. Nyumba hazitoshi kwa wastani. Kwa mfano shule ya msingi Gamashi tuna nyumba moja tu ya walimu ambayo haitoshi. Hiyo nyumba iliyoko shule ya msingi Gamashi wanashare mwalimu mkuu na mwalimu wa kike, ambapo sio kawaida kushare nyumba moja mimi na ke. Tuiombe serikali yetu awamu ya 5 hii mwaka wa fedha ukiingia itutengee mafungu tena ili tuweze kujenga nyumba nyingi za walimu. Pia hata madarasa hayatoshi, japokuwa kidogo tumepunguza, lakini madarasa hayatoshi. Naingia elimu sekondari. Katika idara yetu ya elimu sekondari tunayo hosteli moja ambayo mpaka sasa tuko kwenye hatua ya ukamilishaji. Tumeingiziwa hela milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji. Hii hela kwa juhudi tulizonazo sisi kwa ushirikiano watumishi wote, hususan mwalimu mkuu sekondari, mtendaji wa kata na mimi mheshimiwa diwani pamoja na wananchi kwa ujumla, tunashirikiana kwa pamoja. Hii hostel tumeanza kwa nguvu zetu wananchi. Baadaye halmashauri ikatusapoti, mheshimiwa mbunge alitusapoti tofali 6,000, GGM tofali 3,000. Pamoja na hayo halmashauri imetusapoti kwa hali na mali mpaka hatua tuliyopo mpaka sasa. Kwa hali iliyopo, nizidi tu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa nchi yetu kwa juhudi anazoendelea kuzifanya, kwa kauli yake moja anayo Sema kila mara hapa kazi tu. Hata sisi tunaendelea kumuunga mkono madiwani wetu wote wa halmashauri ya mji pamoja na wananchi wetu kwa ujumla. Tunashirikiana, tunafanya kazi bega kwa bega, hatutegeani. Kitengo kingine nataka nielezee kitengo cha maji. Kabla ya mwaka 2015, miaka ya nyuma, kata nzima ya Bulela ilikuwa na kisima kimoja tu cha maji safi na salama. Lakini hadi ninavyoongea hivi, kata ya Bulela ina visima 6 vya maji safi na salama na vinafanya kazi kwa wananchi wangu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu, pia kumshukuru Mheshimiwa Magufuli pamoja na mbunge wa jimbo letu la mjini Jose Kanyasu. Pamoja na hayo, cha kuomba tu halmashauri yetu, kwa kweli tunajitahidi, tuna ushirikiano mzuri. Mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji, mkurugenzi wetu pamoja na idara zote za pale halmashauri, tuna ushirikiano wa wataalamu wetu. Tuko bega kwa bega. Pindi ninapohitaji nisaidiwe kitu hiki, nikiingia kwenye sekta fulani nasaidiwa ipasavyo. Cha kuzungumza kingine, niombe tu kwa hali hii tulionao kwa sasa hapa sekondari, nyumba za walimu hazitoshi. Niombe mwaka wa fedha utakapofika tusaidiwe mafungu ili tuweze kujenga nyumba nyingi za walimu. Sasa hivi walimu wa shule ya sekondari Bulela wanahangaika, wanaenda mpaka sasa wengine. Wengine japo kidogo wako maeneo haya, lakini nyumba hazitoshi, wengine wamepanga center ambapo sio kawaida. Walimu wanatakiwa wakae mahali husika. Baada ya kusema hayo, nishukuru tu uongozi mzima wa kata yangu ya Bulela kwa ushirikiano. Wananiunga mkono mimi kama diwani wao. Kila ninapohitaji sapota, wananchi wananiunga mkono. Nikihitaji sapota kwa walimu wangu, kwa mfano msingi na sekondari, wananiunga mkono. Mtendaji wangu wa kata na watendaji wote wa vijiji wananiunga mkono. Nasema asante sana, asante sana, tuendelee na moyo huo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Yadson Cosmas Sizimwe, mkuu wa shule ya sekondari Bulela. Hosteli hii ya wasichana itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba wasichana 100. Naomba niwashukuru kweli kwa sababu mpaka sasa mabinti wamekuwa wanaishi katika mazingira hatarishi. Wengi wao kulingana na umbali wanakotokea majumbani kwao wanalazimika kupanga kwenye maeneo ya makazi ya watu ambako sio salama, nyumba zisizokuwa na mwanga, zisizokuwa na ulinzi. Na kwa sababu hiyo wengi wao wamekuwa wanashindwa kumaliza shule. Shule ya sekondari Bulela inahudumia kata mbili, kata ya Bulela na kata ya Shiloleli. Na kwa mpangilio wa kata hii vijiji vingine viko umbali mrefu kutoka shule ilipo. Kwa sababu hiyo hasa mabinti wanakuwa na wakati mgumu. Wengine wanalazimika kupata lifti za watu wa bodaboda ambako baada ya hapo wanawarubuni. Wako wengine wanashindwa kumaliza shule kwa sababu ya umbali huo. Kwa hiyo hosteli hii itakapokamilika itakuwa ni msaada mkubwa kwa mabinti na tunaamini kwamba itaongeza hata ufaulu. Nizidi kushukuru halmashauri, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameona elimu ni muhimu na ametujali sisi wana Bulela. Zaidi niombe pamoja na kwamba itakamilika hii hosteli ya wasichana, bado kuna changamoto kwa wavulana. Kwenye mwaka wa fedha ujao, halmashauri ifikirie namna ya kutenga pesa kwa ajili ya kujenga hosteli ya wavulana pia, kwani nao wanapata shida. Wengine wanatembea zaidi ya kilomita 7 kutoka majumbani kwao kuja shuleni, hivyo kuchelewa nyakati zingine wakati wa vipindi na hasa nyakati za mvua. Kuna baadhi wanapita maeneo yenye mito hatarishi, kwa usalama wao unakuwa katika mashaka. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji, nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri kwa ujumla kwa kuendelea kuijali kata yetu ya Bulela na hasa shule ya Bulela. Nisahau kuwashukuru Mheshimiwa diwani, amekuwa bega kwa bega na sisi kwa kila kinachotokea. Pia nimshukuru mtendaji wa kata, siku zote amekuwa halali anapambana na shule ya sekondari Bulela.
Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru, niwakaribishe tena. Karibuni sana, karibuni sana. Asante sana.
Majina yangu naitwa Method Sebastian Sweke, ni mkazi wa kijiji cha Bulela, kata ya Bulela. Naenda kuongelea utekelezaji wa miradi ambayo imefanyika kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka hapa tulipo. Naanza na sekta ya elimu. Kwa upande wa sekta ya elimu, tukishirikiana na diwani wetu Mama Mheshimiwa Salome Kitula ameweza kuhamasisha, na katika sekta ya elimu hapa tulipo ni shule ya msingi Bulela, tumeweza kupata majengo ambayo hakuwepo kwa ajili ya walimu wetu, jengo moja pacha 2 in 1 ambalo ndio kama hili mnavyoliona, na pia kuna ujenzi wa madarasa ambayo tayari imeshakamilika majengo mawili, na bado pia kuna hatua ya awali kwa majengo mawili pia katika sekta ya elimu tunaendelea nayo. Upande wa elimu ya sekondari, katika kipindi hiki kwa kushirikiana na diwani wetu, bado pia mbunge wetu kwa kutumia mfuko wa jimbo Mheshimiwa Constantine Kanyasu, waziri wa maliasili na utalii, ameweza tena naye kuchangia kwa namna moja au nyingine katika ujenzi wa hosteli ambayo sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho. Pia nikija kwenye sekta ya afya, kwa ushirikiano wetu sisi wananchi na mheshimiwa diwani wetu tumeweza kuanzisha msingi kwa ajili ya jengo la katika zahanati ya Bulela kwa ajili ya jengo la MCH mama na mtoto. Pia kuna jengo ambalo liko kwenye hatua za mwisho ukamilishaji wake kwa asilimia 99, jengo la kwa ajili ya watumishi, jengo pacha 2 in 1 ambalo bado tunaenda kukamilika. Lakini pia bado kuna ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Gamashi, nao pia imeshakamilika. Naomba sasa ili tuweze kuendelea na utekelezaji wa awamu inayofuata, tuendelee na mheshimiwa diwani wetu ili aje aendelee kwenye sehemu aliyofikia, aendelee nayo. Lakini pia kuna changamoto umeme. Tumeahidiwa umeme wa REA, sasa bado hatujapata, lakini kwa awamu hii naomba serikali ilione hili ili na sisi tuweze kupatiwa umeme ili uweze kuwekwa katika majengo yetu haya. Tuna hosteli sekondari, kuna kituo cha afya, tuna zahanati ya Bulela, kuna zahanati pia ambayo inajengwa Gamashi. Tukishapata umeme huo, nafikiri mambo mengi yatakuwa yanaenda vizuri. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Shiruka, ni mkazi wa Bulela, wa kijiji cha Bulela, kata ya Bulela. Naishukuru sana serikali yetu kwa kuungana pamoja na diwani wetu Mheshimiwa Diwani Rais Magufuli pamoja na mbunge wetu Constantine Kanyasu. Tunaishukuru sana, watoto wetu wameshapata madarasa sasa hivi, yani hakuna mbanano. Zamani walikuwa na banana watoto, lakini sasa hivi watoto yani hakuna mbanano wowote. Yani tunaishukuru sana serikali pamoja na halmashauri kwa muungano wao kwa kutupatia nani kutupatia miradi hii ya madarasa. Pia tunamshukuru na mheshimiwa wetu diwani wetu wa kata hii ya Bulela ndugu Salome Kitula. Tunamshukuru kwa kujumuika pamoja na serikali yetu.